Tuombe kwa Mungu mwenye neema na rehema. Ee Baba wa mbinguni, Mungu mwenye nguvu, tunakuja mbele zako leo tukiwa na moyo uliojaa heshima, shukrani na matarajio kwako. Wewe ndiye muumba wa mbingu na dunia, uliyeita nyota kwa majina na kuhimili uumbaji wote kwa nguvu ya neno lako. Tunapiga magoti mbele zako, tukikiri kwamba hakuna anayeweza kulinganishwa na wewe. Hakuna anayeweza kushindana na hekima yako. Hakuna anayeweza kulinganisha na nguvu zako. Wewe watawala kwa enzi, umevikwa ukuu, umevaa haki. Umetunukiwa utukufu kutoka milele hadi milele, wewe peke yako ndiwe Mungu. Ninainua sauti yangu kwa ibada, nikitangaza kwamba unastahili heshima yote, sifa zote na ibada yote. Bwana, umekuwa mwaminifu katika kila msimu wa maisha yangu. Ulikuwa mwaminifu katika nyakati za milima, mwaminifu katika mabonde, mwaminifu katika kungojea, na mwaminifu katika mapito. Hata pale ambapo sikuona mkono wako, uwepo wako ulikuwa ukinizunguka. Hata pale ambapo sikusikia sauti yako, neno lako lilinipatia nguvu. Hata wakati njia ilikuwa haieleweki, ulikuwa mchungaji wangu, ukiniongoza kwa upole wako wa ajabu. Nakushukuru kwa kila pumzi, kwa kila mpigo wa moyo, na kwa zawadi ya uhai wako ndani yangu leo. Asante kwa nyakati za furaha zilizoinua roho yangu. Asante kwa majaribu yaliyosafisha imani yangu. Asante kwa riziki zinazoonekana na zisizoonekana zilizonihimili katika kila msimu. Nimesimama leo kwa sababu ya wema wako. Nimeshikiliwa pamoja na rehema zako. Nimebebwa na neema yako. Ninapoingia katika kila siku ya mwezi huu wa Mei, nasimama ili kutoa shukrani kwa zawadi ya siku nyingine, msimu mwingine, fursa nyingine ya kutembea kwa kulingana na mapenzi yako. Bwana, natambua kwamba bila wewe mimi si kitu. Bila mwongozo wako ningepotea, bila mkono wako ningeyumbayumba. Hivyo basi naweka moyo wangu mbele zako, nikisalimisha kila mzigo, nikiweka chini kila jambo linalonilemea, na kuachilia kila wasiwasi mikononi mwako. Ninafungua roho yangu kwako kikamilifu, nikiomba kwamba ufanye mapenzi yako katika maisha yangu, muda huu wa maombi na mwezi huu wa Mei. Baba, ninakuja mbele zako nikiomba msamaha. Natambua kwamba kuna nyakati ambazo nimesema maneno ambayo ambatana na kweli zako. Nimekuwa na mawazo na matendo yaliyoelekea mbali na ahadi zako. Nimekuwa na maamuzi niliyofanya bila kutafuta ushauri wako kikamilifu. Naomba kwamba upeleleze moyo wangu, ee Mungu. Chunguza akili zangu, nia zangu na makusudi yangu. Bwana, funua na ulete wazi kila kilichojificha ndani yangu. Nisafishe kutoka kwa lolote lisiloendana na utakatifu wako. Ninashukuru kwamba kwa damu ya Yesu, kila doa linasafishwa, kila mzigo unaondolewa, kila pingu inavunjika. Naomba Bwana kwamba uhuishe roho iliyo sawa ndani yangu, nirejeshee furaha ya wokovu wako. Naomba isiwepo kizuizi chochote kati yangu nawe na kinachozuia baraka zako zisinifikie. Ninalikaribisha Roho wako Mtakatifu kuingia katika maeneo ya ndani kabisa ya roho na nafsi yangu. Bwana, acha Roho wako Mtakatifu afunue, asafishe na kunifua kwako. Acha Roho wako Mtakatifu awashe njaa mpya, tamaa mpya na matarajio mapya ya kile unachotaka kufanya katika maisha yangu mwezi huu wa Mei. Baba, naomba unibariki kwa wingi katika msimu huu, ukiulinganisha maisha yangu na mapenzi yako kamilifu. Acha mwezi huu wa Mei iwe mwezi uliotiwa alama kwa kibali chako, uliolowekwa kwa neema yako, na ukijaa wema wako. Katika jina la Yesu, nasema baraka zako juu ya kila siku, kila saa, na kila wakati utakaofunuliwa katika msimu huu. Acha milango ifunguke ambayo imekuwa imefungwa kwa muda mrefu. Acha fursa zitokee ambazo sikuweza kuziona. Acha miunganisho ifanyike inayolingana na mpango wako. Naomba kwamba utangulie mbele yangu, ukiandaa njia, ukiisafisha barabara, na kulinganisha hatua zangu na hatima ulionitamkia katika maisha yangu. Katika jina la Yesu, natangaza kwamba mwezi huu wa Mei baraka zitaniandama. Nazipokea baraka ulizoziandaa kwa msimu huu, si kwa sababu nastahili, bali kwa sababu wewe ni mwenye neema, na kwa sababu wewe ni mwaminifu kutimiza kila ahadi ulionena. Acha baraka zitiririke katika nyumba yangu. Acha zitiririke katika mahusiano yangu. Acha zitiririke katika kazi ya mikono yangu na maamuzi yangu. Naomba utoe riziki, si tu kwa ajili ya mahitaji yangu, bali pia kwa wingi ili niwe baraka kwa wengine. Bwana, naomba uachilie kibali chako juu ya maisha yangu mwezi huu. Acha kibali kilale juu yangu kama ngao, kama vile neno lako linavyosema, nizunguke kwa kibali katika kila mazungumzo, katika kila shughuli, katika kila fursa itakayokuja mbele yangu. Acha kibali kinisemee katika vyumba ambavyo mimi sipo. Acha kibali kifungue milango ambayo hakuna mtu anaweza kuifunga. Acha kibali chako kilinde maisha yangu dhidi ya kila mpango wa adui. Baba, ninakuamini katika ratiba yako. Nisaidie kupumzika katika mwendo wako. Nisaidie kuridhika ninapongojea, nikijua kwamba kile ulichoniandalia hakitapita bila mimi kukipokea. Katika jina la Yesu, natangaza kwamba kibali chako kinainuka katika maisha yangu mwezi huu wa Mei. Kitaonekana kupitia miunganisho isiyotarajiwa na nyakati zilizochaguliwa kimungu. Kitaonekana kupitia kufungwa kwa milango ambayo si yangu. Acha kibali chako kinitengenezee njia ambapo hakuna njia. Baba, naomba kwamba uachilie baraka katika maisha yangu mwezi huu. Popote ambapo nimekumbana na upinzani, popote palipo na vizuizi, popote nilipojisikia nimekwama, naomba kwamba utatenda kwa nguvu zako, uvunje kuta, uvunje minyororo, ubomoe kila ngome katika jina la Yesu. Ninaamuru na kutangaza kwamba mafanikio yanakuja katika maisha yangu msimu huu. Yatakuja kama ulivyopanga. Mafanikio yatakuja kama ulivyoamuru, kwa wakati kamili, kwa njia kamili. Nimesimama kwa imani kwa ajili ya mafanikio katika fedha zangu, milango ya riziki ifunguke kwa upana na ukuu. Kwa baraka katika mahusiano yangu, urejesho, upatanisho na ulinganifu wa kimungu. Na kwa baraka katika safari yangu ya kiroho, ukaribu wa kina, ufunuo mkubwa zaidi na hamu mpya ya uwepo wako. Asante Bwana kwamba baraka zako yanaonekana katika maisha yangu. Katika jina la Yesu, sitafungwa na kile kilinizuia hapo awali. Sitazuiliwa na kile kilichonizuia zamani. Ninapiga hatua katika eneo jipya. Nachukua ardhi mpya. Ninasonga mbele kwa imani, nikijua kwamba Mungu wa mapito ananitangulia. Bwana, uniongoze kupitia kila lango, unilete kwenye maeneo mapana. Bwana, naomba kwamba uachilie uponyaji katika maisha yangu msimu huu. Wewe ni Yehova Rafa, mponyaji wangu, na ninainua kila eneo la maisha yangu linalohitaji mguso wako. Ponya mwili wangu Bwana, gusa kila kiungo, kila tishu, kila seli na kila mfumo wa mwili wangu. Rejesha afya mahali ambapo kumekuwa na maradhi na magonjwa. Leta nguvu mahali ambapo kumekuwa na udhaifu. Katika jina la Yesu, natangaza uponyaji kamili na urejesho wa jumla juu ya maisha yangu. Ponya akili yangu, tuliza kila mashambulizi ya wasiwasi, tuliza kila dhoruba ya hofu, ondoa uzito wa huzuni, acha amani yako ilinde mawazo yangu. Bwana, ninakushukuru kwamba uponyaji hauishii tu kwa mwili. Naomba kwamba uingie hadi sehemu za ndani kabisa za moyo wangu, katika kona zilizojificha, ambapo vidonda bado vinaweza kuwepo, mahali ambapo maumivu ya zamani yamekita mizizi, ambapo majeraha ya zamani bado yananena uongo juu yangu na kile ulichoniahidi. Bwana, ponya maovu ambayo hakuna mwingine anayeyaona. Rejesha sehemu zilizovunjika, panguza machozi panapo huzuni. Acha mafuta yako ya uponyaji yatiririke kwa uhuru juu ya kila jeraha, kila eneo la kukataliwa, kila eneo la usaliti, kila sehemu ambapo tumaini limepungua. Baba, naomba kwamba uhuisha upya akili yangu kila siku. Linganisha mawazo yangu na kweli zako. Angusha kila wazo la uongo linalojiinua kinyume na maarifa yako. Badilisha wasiwasi iwe amani yako. Badilisha hofu iwe imani kwako. Badilisha kuchanganyikiwa kuwa utaratibu wako. Acha nuru ya neno lako ifukuze kila kivuli la giza. Acha kweli yako iwe ngao inayonishikilia imara wakati hisia zinapozunguka na hali zinapobadilika. Katika jina la Yesu, natangaza kwamba nina akili ya Kristo, akili timamu, thabiti na yenye kusimama imara. Bwana, wewe ndiwe mkombozi wangu. Unaona kila mnyororo, hata ile ambayo mimi mwenyewe siifahamu. Unatambua kila muundo uliolenga kuninasa. Naomba Bwana, nyoosha mkono wako wenye nguvu unikomboe kutoka kila kifungo, iwe ni kifungo cha hofu, cha mashaka, cha uraibu, cha kutokujiamini, au mizunguko ya kizazi inayoonekana kuwa isiyovunjika. Naomba uivunje sasa hii katika jina la Yesu. Kila mnyororo lazima uvunjike.
Kila ngome lazima iingie chini, kila nira lazima iharibiwe. Asante Bwana kwamba wakati wenye haki wanapolia, wewe wasikia na kuwaokoa kutoka katika mateso yao yote. Ninainua kilio changu kwako Bwana, nikijua kwamba wasikia na wajibu. Sitembei peke yangu. Nafahamu ni wewe unayepigana vita vyangu, sio nguvu zangu binafsi. Wewe ni Mungu anayeokoa, yule anayevua minyororo, anayekomboa kwa ukamilifu. Acha ukombozi wako utiririke juu ya maisha yangu, juu ya wapendwa wangu, juu ya nyumba yangu. Acha uhuru wako uwe sehemu yangu, kwa maana aliyewekwa huru na Mwana yuko huru kweli. Baba, naomba ulinzi sio tu kwa leo, bali kwa kila wakati utakaofunuliwa katika msimu huu. Wewe ni kimbilio langu, ngome yangu na mahali pangu pa kujificha. Acha mazingira yako yanifunike. Acha mabawa yako yawe makazi yangu. Acha kweli yako iwe ngao yangu. Linda kutoka kwangu na kuingia kwangu. Mungu mwenye nguvu, linda maisha yangu kutoka kila mpango wa adui. Acha kila mtego uliowekwa dhidi yangu ushindwe. Acha kila agizo la adui lifutwe katika jina la Yesu. Naomba Bwana kwamba uwaagize malaika wako wanihusu, wanilinde katika njia zangu zote, wanibebe juu, wanizuie na hatari ya kuonekana na isiyoonekana. Hakuna silaha itakayofanyika dhidi yangu itakayofanikiwa. Hakuna mabaya yatakayokaribia makao yangu. Hakuna uovu utakaonipata. Nizunguke na uzio wa ulinzi mzito sana usiovunjika, hadi hakuna kinachopingana na mapenzi yako kitakachoweza kupenya. Katika jina la Yesu, natangaza kwamba nimefunikwa, nimekingwa, ninalindwa kutoka kila upande. Bwana, naomba uachilie ushindi juu ya kila vita vinavyonisimama mbele. Ushindi usiotegemea nguvu zangu, bali kupitia Roho wako. Ushindi usioegemea hekima ya kibinadamu, bali kwa nguvu za kimungu. Tayari umetangaza kwamba mimi ni zaidi ya mshindi kupitia Kristo anipendaye. Bwana mwenye enzi, acha ushindi udhihirike katika kila eneo la maisha yangu. Ushindi juu ya magonjwa, ushindi juu ya changamoto za kifedha, ushindi juu ya migogoro katika mahusiano yangu, ushindi juu ya vita vya akili, ushindi juu ya mashambulizi ya kiroho. Ninatangaza katika jina la Yesu kwamba ninatembea katika ushindi, naishi katika ushindi, na nimevikwa ushindi. Bwana, acha kila kushindwa kwa zamani kubadilishwe kuwa ushindi. Acha kila hasara iwe faida. Acha kila kuchelewa kimaisha kuwa maandalizi ya utukufu mkubwa zaidi. Baba, naomba upanue eneo langu, ongeza mipaka yangu, na uniongoze katika viwango vipya vya imani, kusudi na wito. Nichukue mbali zaidi, nipeleke mbali zaidi, nipanue uwezo wangu wa kuamini, wa kutumaini na wa kuota tena. Acha mwezi huu wa Mei uwe mwezi ambapo imani yangu inakuwa kwa kina, ambapo maono yangu yanaongezeka, ambapo roho yangu inainuka kwa nguvu mpya na ujasiri. Bwana, naomba hekima katika msimu huu, si tu hekima kwa ajili ya maamuzi makubwa, bali hekima kwa ajili ya uchaguzi wa kila siku. Hekima ya kutambua kilicho kutoka kwako na kisicho chako. Hekima ya kuondoka kutoka kile kinachonizuia na kukumbatia kile kinachonisukuma kuelekea mapenzi yako. Bwana, naomba amani, amani ipitayo ufahamu wote, amani inayolinda moyo wangu na akili zangu, amani inayonishikilia imara wakati dhoruba zinapoinuka, amani inayoniweka thabiti wakati upepo wa maisha unapovuma. Wewe ni mfalme wa amani. Acha amani yako itawale katika moyo wangu. Acha amani yako ikae juu ya nyumba yangu. Acha amani yako iongoze maamuzi yangu. Baba, naomba uamshe vipawa vilivyo ndani yangu. Acha pasiwe na uwezo wowote uliofichwa. Acha pasiwe na talanta yoyote isiyotumika. Mapenzi yako yatimizwe katika maisha yangu kama ilivyo mbinguni. Washa tena taa ya kile ulichoniita kufanya. Acha mwezi huu wa Mei uwe mwezi ambapo miito kwako inakumbatiwa na hatima inafuatwa kwa ujasiri. Naomba unipe nafasi zilizopangwa nawe, unikutanishe na watu sahihi kwa wakati sahihi kwa kusudi sahihi. Bwana wa neema, elekeza hatua zangu kulingana na neno lako. Niongoze katika njia za haki kwa ajili ya jina lako. Acha kila muunganiko uwe wa kimkakati, kila mazungumzo yawe na kusudi, kila fursa ilingane na mapenzi yako. Bwana, ninakushukuru hata kabla sijaona, kwa yote unayoyafanya katika maisha yangu, kwa yote unayokaribia kufanya. Hata ninaposhindwa kuona, najua unafanya kazi. Hata nisipohisi, najua unatembea. Uaminifu wako hautikisiki, ahadi zako hazianguki, upendo wako haukomi kamwe. Ninainua mikono yangu kwa kujisalimisha.
Ninainua sauti yangu kwa sifa, nikitangaza kwamba wema na rehema zako zitanifuata katika mwezi huu na siku zote za maisha yangu. Naomba wema na rehema zako ziwazunguke wapendwa wangu pia, zikiwafunika katika kila msimu. Mkono wako ukalie juu ya maisha yao, ukiwaongoza na kujaza siku zao kwa amani yako na kibali chako. Katika jina la Yesu, natangaza kwamba kila kitu kinafanya kazi kwa faida yangu na si dhidi yangu. Kwa shukrani, napokea kila baraka ambayo mwezi huu wa Mei inaleta, naishi ndani yake, ninaitangaza katika jina kuu la Yesu Kristo, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Asante Bwana kwa kusikia na kujibu maombi yangu. Katika jina la Yesu ninaomba. Amin.